Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Najua uko buheri wa afya na unaendelea kufuatilia channel hii ya Mfalme wa Soka. Bana, leo ni siku nyingine kubwa sana. Leo ni siku nyingine kubwa sana kwa Simba Sports Club, kwa historia ya mpira, na hii ni rekodi ambayo Simba wanataka kwenda kuiweka kupitia kwa mzabuni wa jezi ni Joseph Rwegasira, ama unaweza ukamuita Jayrutty kutokea Jayrutty Company Investment Limited. Amekuwa akifanya jambo kubwa sana. Leo amezindua jambo la X Factor, jambo la X Factor Challenge, na hii ni challenge ya kumpata mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, mchezaji mwenye ball brain, mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi, na X Factor ambaye leo anaguswa wengi, kila mmoja anagusa kwa namna yake, lakini X Factor ambaye anazungumzwa ni Faisal Salum, na taarifa zilizopo ni kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa Jayrutty alikwisha tangaza, na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kununua jezi, na Jayrutty bana ameweka kigezo kwamba ni shilingi 50,000 yako tu ya jezi, ambayo ukinunua jezi kwa shilingi 50,000 yako moja utakuwa umechangia Simba kuweza kumsajili mchezaji X Factor huyo Faisal ambaye amekuwa gumzo kwelikweli mpaka sasa. Nataka niwaeleweshe kitu kimoja. Nimeona mijadala mbalimbali mitandaoni, nimeona kila mtu anazungumza ya kwake, nimeona watu tofauti tofauti, kila mmoja akieleza kwa nini Jayrutty anawachangisha mashabiki wa Simba na kwa nini Mohamed Dewji alisema pesa ziko benki, kwa nini pesa zilizopo benki zisitumike kumpata Faisal Salum. Lakini kumbuka kwamba Mohamed Dewji na Jayrutty ni watu wawili tofauti kabisa. Mohamed Dewji ni mwekezaji wa klabu ya Simba na mpaka muda huu yeye ndo anasajili, lakini Jayrutty kwenye mkataba wake, kipengele cha mkataba aliweka kipengele cha kwamba atawasajilia Simba mchezaji ambao wana Simba watamtaka wao, kwa maana kipenzi cha mashabiki wa Simba yeye ndo atakayemsajili. Lazima wanunue jezi za kutosha katika zile pisi 100,000 ambazo wamezitoa. Lengo hasa ni kuhamasisha pia jezi ziende, lakini mwisho wa siku pia naye pia aweze kupata pesa kumnunua mchezaji. Sasa nimeona mjadala, kwa nini watu wanasema kwa nini Jayrutty asimsajili huyo mchezaji? Kwa nini asimsajili huyo mchezaji? Kwani shida ni nini? Si ni wajibu wake kwenye mkataba wake unasema hivyo. Lakini fahamu ya kwamba Jayrutty anategemea mauzo ya jezi, anategemea watu wanunue jezi apate pesa, ndio moja kwa moja aweze kuingia sokoni na kufanya usajili. Huwezi tu ukaanza kuingia kwenye gharama na bajeti zako zingine kama mashabiki hawajanunua jezi za kutosha, kama mashabiki wananunua jezi feki, kama mashabiki wao hawasapoti pia jitihada zake za jezi hizi mpya, brand ya Simba na mambo kama hayo. Unajua kuna watu wanamfelisha, kuna watu wanamrudisha nyuma sana. Amenunua Iriza, amefanya mambo mengi, pesa haziwezi kurudi kama watu hawata support kwenda kununua jezi, na jezi ni original, sio zile jezi feki. Sasa ataweza vipi kwenda kumsajili mchezaji ambaye wanasimba wanamhitaji, hadi kipenzi cha wanasimba, kama mtashindwa kusupport kununua jezi original? Sasa imekuja hii wazo kwa sababu wazo ile lenyewe limeletwa na mashabiki. Mashabiki wao wenyewe ndio walileta ile wazo kwamba bwana, tunaomba sisi tutachangia, tunamtaka Faisal. Sasa yeye alichokifanya kwenye ile 45,000 aliongeza shilingi 5,000 tu, kwa maana 50,000. Ukinunua jezi moja ya Simba utakuwa umemsupport Jayrutty kwa ajili ya kumnunua huyo X Factor. Sasa hiyo ni challenge ambayo ameweka kuanzia leo pale asubuhi, na hivi ninavyozungumza na wewe kuna watu wananunua jezi hadi 3, kuna wengine wananunua jezi hadi 5. Lengo lao sio hata kuvaa hizo jezi, yani lengo lao ni kusapoti ili Jayrutty moja kwa moja aweze kumsajili huyo mchezaji kwa gharama kubwa, kwa sababu huyu ni mchezaji wa gharama kubwa sana Faisal Salum. Rafiki zangu kutokea pale Marekani nimeongea nao pale, bwana Doto anasema ana timu ya watu wengi sana wanapambana kuhakikisha nao pia wanasupport hizi jitihada za Jayrutty. Anasema jezi tayari wanazo, lakini anasema wao watapambana kuhakikisha na wao wanaweka pesa na wao wanaweka hizo 50,000 50,000. Jamaa yangu Doto yuko pale Marekani, anasema yeye mfumo tu kama vile unakataa hivi, mfumo hujakaa vizuri, lakini anasema wako wengi sana maeneo mbalimbali pale Minneapolis, Minnesota. Watu wako maeneo mbali mbali, wako Texas, wako Dallas, wanapambana kuhakikisha nao pia wanasupport jitihada za Jayrutty. Kwa hiyo wanapambana kweli kweli pale kwenye Google kuona kwa vipi. Sasa niwaambie kitu kimoja, Jayrutty anachofanya sasa hivi ni kuhakikisha wana Simba wanafurahi, Lengo lake ni watu wanunue sana jezi ili aweze kumsajili yule mchezaji ambaye wanamtaka. Sasa unafanyaje ili kuweza kusupport hiyo? Wakati napanda mzigoni kwa ajili ya kuja kuwapa hizi taarifa, hizi information, katika jezi 100,000 mpaka sasa zimebaki jezi 99,272, kwa maana kwamba zimekwisha nunuliwa jezi 728. Hizo ndio jezi ambazo mpaka sasa zimenunuliwa, hata 1000 bado hazijafika. Jezi 728 ndio jezi ambazo zimenunuliwa mpaka sasa, kwa maana na hapo fedha ambayo imepatikana mpaka muda huu ni milioni 36 na laki nne. Milioni 36 na laki nne. Just imagine, hata theluthi bado, kwa maana mashabiki wa Simba wanakimbizana, wanapambana. Sasa acheni kumkwamisha Jayrutty. Jayrutty ana malengo makubwa sana na klabu ya Simba, na hata utaka kuona utagundua kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanaisupport sana hiyo klabu. Amefika tayari, ameshawapatia wachezaji magari, unaona yeye amemsajili Loemba, lakini wakati huo pia ameshaleta Iriza na vitu kibao anavifanya, na ni kijana ambaye anatamani maendeleo ya klabu ya Simba. Sasa mnapaswa kumsupport kwa 100%. Imagine mpaka sasa kwa nguvu ya mashabiki wa Simba mimi ninavyoijua, nguvu ya mashabiki wa Simba ninayoijua, mashabiki wa Simba ambao huwaga hawana jambo dogo kwenye mambo yao, hasa katika masuala kama haya ya kumpata mchezaji mzuri wanaomtaka, mchezaji mkubwa wanaomtaka kama Feisal Salum X Factor. Yani nilikuwa natarajia kuona mpaka sasa hivi watu tayari wameshachukua jezi kama 5,000, 6,000 au hata 10,000. Kupata jezi laki, kumaliza zile jezi 100,000 kwa siku 5 zilizobaki, imebaki sasa hivi siku 4 ili usajili uweze kufungwa. Sasa kama mpaka sasa hivi ni watu wamechukua jezi 728, kwa maana kwamba wamenunua jezi 728, mpaka sasa milioni 36 laki nne, bado hizo ni pesa ndogo sana. Mashabiki wa Simba ni wengi sana Afrika, Afrika Mashariki na duniani kote kwa ujumla, wengi mno. Wanapaswa kupambana kweli kweli kweli, kuchangamka kweli kweli, kwa sababu tayari Jayrutty ameshaweka bayana kwamba pesa ambayo itapatikana pia pesa ya kumsajili X Factor anaomtaka. Hii ni challenge ambayo ameiweka sasa. Mpaka sasa jezi 728 pekee, yani milioni 36 na laki nne, nitaka kusema milioni 300. Milioni 36 na laki nne mpaka sasa. Kwa hapo lazima mpambane kweli kweli kuhakikisha mnakamilisha huu mchakato, huu mchongo unaenda sawa sawa. Nimeona hata waandishi wa habari baadhi ya wasapoti, wengine wamekaa kimya na vitu kama hivyo. Friji Bovu peke yangu naona niko hapa naendelea kuwajuza na kuwakumbusha. Sasa ili kuweza kununua jezi, ziko jezi aina tatu. Kuna nyekundu kwa maana jezi ya nyumbani, lakini ya ugenini ile nyeupe, pamoja na ile ya blue kwa maana ile inaitwa third kit. Sasa unafanyaje ili uweze kujisajili na moja kwa moja kuweza kununua jezi yako? Unafanyaje ili uweze kununua jezi yako? Number 1, nenda kwenye simu yako pale, alafu nenda sehemu ya Google pale. Ukishafika pale kwenye Google, nenda moja kwa moja pale kwenye Google. Ukishaona pale, ukishaingia kwenye Google, andika pale Jayrutty X Factor Challenge. Jayrutty ni J A Y R U T T alafu Y alafu X Factor Challenge. Kwanza ukiandika tu Jayrutty inakuletea pale Jayrutty X Factor Challenge. Ikishakuletea Jayrutty X Factor Challenge, moja kwa moja itaanza kuletea pale mzigo pale. Utaanza kuona bei ya jezi, watakuwekea pale shilingi 50,000. Ukishuka kidogo pale utaona jezi hizo zote tatu. Kwa hiyo utaangalia kama utataka ile jezi ya nyumbani ama ya ugenini ama ile ya blue, kama utataka. Baada ya pale basi kazi yako itakuwa ni rahisi tu. Kupitia M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Mixx by Yas, pale kuna maelekezo ambayo atakuelekeza namna ya kuanza kulipia pale. Kwa hiyo kazi ni rahisi kweli kweli kwa wale wa Selcom pia watafanya hivyo, lakini pia kuna wale watu wa nje ya nchi. Ukishaingia tu pale kwenye Google, ukishaandika pale Jayrutty X Factor Challenge, kwa wale watu wa nje ya nchi unaweza ukatumia pia Visa, unaweza ukatumia Visa, Mastercard, lakini pia kuna ile pay from anywhere, ukafanya hivyo na kisha unaweka namba yako pale, unamaliza mchezo. Kwa hiyo ukiingia tu pale Google alafu kisha ukaandika Jayrutty X Factor Challenge, itakuletea maelekezo yote pale na jambo lako litakuwa rahisi kabisa. Kwa hiyo wewe fanya kitu kimoja, nenda pale Google moja kwa moja muda huu, alafu andika Jayrutty X Factor Challenge. Ukishafanya hivyo moja kwa moja itakupeleka kwenye maelekezo ambayo utapaswa kufanya. Jezi ni shilingi 50,000. Kwa hiyo unaweza kununua jezi hata tatu Ukanunua hata jezi 10 kwa lengo la kuweza kunufaisha kwenda kununuliwa au kusajiliwa huyo mchezaji mkubwa, kwa sababu kununua, anasema kununua kwa sababu mkataba, mchezaji ana mkataba na timu yake, na ingawa hawajaweka bayana kwamba ni mchezaji gani, lakini sisi watu ambao tuna D mbili tayari tushajua kwamba mchezaji anayezungumzwa, kipenzi cha mashabiki wa Simba, ni Faisal Salum, na Faisal Salum gharama yake ni kubwa sana kwenda kuvunja mkataba. Lazima watu wanunue jezi kwa kasi ya ajabu sana na wafanikishe hilo, ingawa Jayrutty hashindwi kuweza kumsajili huyo mchezaji. Issue ni kwamba yeye atapata return gani, kitu gani ambacho atakipata mara baada ya kufanya hivyo. Lazima biashara yake kubwa ni jezi. Kama hamta support jezi, na maana mnafifisha pia ndoto ya yeye kwenda kuisupport Simba na kwenda kuipambania klabu ya Simba Sports Club. So nenda pale Google moja kwa moja, andika pale Jayrutty X Factor Challenge, utaweza kuletewa mzigo pale na kisha mambo yako yatakuwa bull bull. Kimbia sasa hivi. Kama kuna challenge yote unapata, kuna video hii hapa nakuwekea ambayo itakwenda kuelekeza vizuri, lakini pia kama kuna challenge yote unaipata, taweka namba yangu ya simu hapo. Hiyo namba utakuwa moja kwa moja unanipigia, na hata ukiwa nje ya nchi utatumia namba hiyo kwa ajili ya WhatsApp 0688 501 375. Utanipigia, nitakuelekeza kwa namba zangu ambazo nazirudia 0688 501 375. Nicheki kwenye hiyo namba sasa hivi kama kuna changamoto yote unaipata, lakini ni kuhakikisha unanunua jezi. Lengo ni kununua jezi. Kumbuka hiyo namba pia iko WhatsApp. Fanya hivyo sasa hivi ili tuhakikishe Simba Sports Club wanakamilisha mchakato wao.
Ni lengo la challenge hii ni kuhakikisha kwamba jezi hizi 100,000 zikitoka, kila piece moja inauzwa 50,000. Kuna hela fulani nzuri inapatikana ambayo kimsingi hiyo hela ndio ambayo itatumika kumpata mchezaji huyo. Sasa mimi naenda kuonyesha hatua kwa hatua namna gani ambavyo unaweza ukashiriki kwenye X Factor Challenge na kumpata mchezaji huyo, lakini pia mfumo mzima wa malipo ukoje. Ziko njia mbalimbali, lakini kwa sasa hivi naenda kuonyesha mfumo huu wa kupitia kwenye tovuti ama website inayoitwa Jayrutty Shop ambayo pia inatumika kwa ajili ya kununua jezi. Sasa pale ukiingia itakuonyesha kitu gani kinafanyikaje. Tuanze. Jinsi ya kushiriki kwenye X Factor, unaingia Google, unaandika Jayrutty, bonyeza Jayrutty Shop. Baada ya hapa unakuja kwenye option ya pili, ukiachana na hii duka la kwanza, unakuja hii ya pili, challenge. Okay, click hapo moja kwa moja unaingia kwenye website. Hapa itakuonyesha jezi moja inauzwa shilingi 50,000 na lengo la kampeni ni jezi 100,000 kuuzwa. Sawa bwana. Baada ya hapo unakuja tu chini hapa utakuta hapa kuna jezi ya nyumbani hii. Utakuja hapa kuna jezi hii ya blue ya third kit, lakini kuna jezi nyeupe ya away. Sasa kama wewe unataka jezi, mfano unataka jezi moja, mimi nataka kununua jezi moja tu kwa sasa mimi nataka kununua jezi moja tu ya 50,000. Nachokifanya mimi naangalia option zangu hapa, nasema bwana, mimi nataka uzi mweupe, nabonyeza kwenye nyeupe hapo ambao ni third kit. Baada ya kuchagua idadi inakuja inanionyesha hapa oda yangu ikoje. Oda yangu inasema kwamba mimi nimechagua jezi moja na gharama yake ni 50,000, jumla ya malipo ni 50,000. Nikishuka chini hapa naona idadi ya jezi ambazo tayari zimenunuliwa na ambazo zimebaki. Mpaka sasa hivi idadi ya jezi ambazo zimebaki ni 99,000 na hela ambayo imekusanywa mpaka sasa hivi ni 16,550,000. So by the time unaona hii video gharama itakuwa imepanda tena, sio? Haya. Hapa chini nakuja kuweka namba ya malipo. Namba ya malipo, mind you, ni namba yako ya simu ambayo ipo kwenye hiyo simu ambayo unafanyia malipo. Mimi nitaandika namba yangu hapa. Mimi nikishaweka namba yangu nakuja hapa naangalia, okay, nimechagua jezi moja, quantity ni moja, gharama yake ni 50,000. Alafu baada ya hapa mimi nafanyaje bwana? Na proceed na malipo. Haya, hapa tunaisubiri iende kwenye masuala ya malipo. Kutoka hapo inakuja kwenye sehemu ambayo natakiwa niweke password yangu. Kwa hiyo mtandao wote ambao unautumia ukishaingia huko ndani, baadaye itakuonyesha hii sehemu. Hapo utachagua wewe unataka kuweka kiwango gani, tayari kishawekwa, unaweka zako password, tunaondoka. Mimi hapa naingiza zangu password. Haya, baada ya hapo na press moja kwa ajili ya kufanya malipo. Ombi langu limekuwa submitted, nasubiri nipate notification. Malipo yamethibitishwa, nimepata notification hapa juu kwamba sasa hivi tayari mimi nishafanya malipo. Sasa nakuja kwenye checkout. Baada ya process yote ile, unakuja kwenye checkout, ukishalipa kila kitu inakuonyesha hapa permanent type, kila kitu ushafanya hapa. Oda yangu ni jezi moja hii hapa ya blue, alafu 50,000, Haya, hapa kuna shipping details. Kwenye shipping details unaandika sasa, unaandika jina langu, kwa mfano hapa naandika Kusaga. Sawa, naandika namba yangu ya simu. Alafu kama kuna email unaweza ukaandika, kama hamna unaachana nayo. Utasema unataka kupokelea wapi. Kama hapa unakuja pick up at the office, unakuja Jayrutty pick up point, si ndio? Au kama unataka kuletewa ulipo, tutakuletea ulipo, na huo ni mchakato wa baadaye kidogo, lakini kwa sasa hivi unaweza ukaandika hapa ukaja kuchukua kwenye ofisi yetu ilipo, na huku chini kabisa unaweza ukaandika sasa, labda let's say size bana, nataka jezi labda X ama 2XL, nataka jezi 2XL. Sawa, nishaandika hiyo, kwa maana nikienda kuchukua jezi yangu wataona notification kwamba mimi niliwaambia jezi yangu ya blue niliyoichukua nataka 2XL. Then baada hapo narudi zangu tena hapa kwamba mimi jezi yangu bwana nitaipokelea hapo ofisini Morocco Square. Hivi nikimaliza hapo nakuja na complete order. Order yangu iko completed, nimepata hii notification sawa, kwamba thank you for your order, we proceed, si ndio bwana? Hapa inaonyesha order number tayari ninayo, malipo nimefanya leo tarehe 10, payment tayari, kila kitu tayari, hiyo hapo. Nikitaka kuendelea shopping naendelea. Sasa kutokea hapa mimi ninachoweza kukifanya ni kwamba naweza nikija ofisini hapa Jayrutty, nikija kuchukua jezi yangu nakuja na hii order namba yangu. Sawa, nikionyesha order namba yangu wataingiza kwenye mfumo, wata search, itaonyesha kwamba tayari nishalipia fresh. Kwa ina maana ukienda sehemu nyingine yoyote order namba hii haitatumika unless uende pale pale ambapo wewe ulisema unataka jezi yako kuipata. Kama nataka kuendelea na vitu vingine nitaendelea, nitafanya zangu continue shopping, mimi nitaendelea na mambo yangu mengine, na maana tayari nakuwa nimeshiriki katika mchongo mzima wa kununua jezi ya X Factor. Mchongo mmoja mwepesi sana. Sasa wana Simba tuchangamke, tumalize hizi pisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mchezaji wetu X Factor anatua unyamani, si ndio?
Crazy Rocket now available on PMBet.